Asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Samuel Elias Lumala.
Amen.
Mimi ni muumini wa Liko Jibu kwa Yesu.
Aya, mwanangu asema hivyo anajua ndio muumini waliko jibu. Ah, barikiwe. Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Napenda kumshukuru Mungu na pia nitoe ushuhuda kwa ajili ya mama yangu.
Amen. Amen.
Mama yangu alikuwa anaumwa sana, alikuwa anasumbuliwa na miguu kuwaka moto, tumbo kumuuma hivyo
Ndio. Ndio. Amen. Ongea kwa sauti ya MC.
kwa kipindi cha mwaka mzima.
Ongea tu kwa sauti. Mwaka mzima. Ndio.
Ila nikamwomba Mungu, Mungu naomba umsaidie, ila mambo yalikuwa bado hayatoshi, maombi yalikuwa hayatoshi. Nikasema Mungu naomba niongoze.
Amen.
Basi siku zilizozidi kwenda, kuna muda anakuwa vizuri na kuna muda pia hali yake ina change.
Ndio.
Siku nakuja hapa ya kwanza kanisa hili, kuja na shangazi yangu, tulihubiri vizuri na neema ya Bwana ikamshikia.
Nimekuja Yesu. Amen.
Baada ya kurudi nyumbani nikamwambia shangazi, naomba turudi Jumapili nyingine kwenye kanisa la Liko Jibu.
Kwenye kanisa liko jibu.
Tukarudi tena huku, tukasali pamoja, nikaondoka. Ila siku zinavyoendelea kwenda nikasema ngojea sasa hivi niende kwa mchungaji, nimpe matatizo yangu, huenda atanisaidia.
Amen.
Nikaongea na mchungaji, shahidi mwenyewe anamsikia.
Amen.
Nikamuelezea matatizo yangu yote katika familia yangu na kwa ajili ya mama yangu.
Aha. Amen.
Tukamwombea, akamwombea, mpaka sasa hivi ni mzima, anaendelea vizuri. Na pia nipende kushukuru Mungu saidia.
Amen.
Nimefika form 5 nikaenda form 6, Mungu tena hakuniacha, nikafaulu.
Amen.
Pia Mungu akanijalia zaidi nikapitia hadi JKT.
Amen. Kumbe tuna kamanda hapa.
Pia Mungu akanisaidia nikavuka mafunzo.
Amen.
Ila changamoto ilikuja tena kwenye upande sasa wa matokeo ya form 6.
Amen.
Nikasema kwa kuwa mimi nilisomea mambo ya PCD na nikasema kweli nitatoboa kwa mitihani ile, ila Mungu hakuwa nami mbali, akanisaidia pia nikafaulu.
Amen.
Ila changamoto ilikuja kwenye vyeti. Vyeti vyangu vya form 4 sikuweza kuchukua kulingana na mzee wangu alikuwa akumaliza deni kule. Kwa hiyo kwa mimi hata kupeleka vyeti vile chuoni kule, kuna zile ambazo napeleka vyeti, kuna living certificate, kuna mambo ya nida nida, yale yote nilikuwa sijakamilisha.
Amen.
Ila pia hayo yote matatizo nilipelekea mchungaji hapa akanisaidia hadi sasa hivi nida yangu imemaliza na vyeti natarajia pia kupata, na pia hata wiki ijayo Mungu ikimpendeza zaidi nitaelekea Mbeya kwa ajili ya interview ya taasisi ya afya ambayo nilikuwa nasomea.
Amen. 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 Fuata vyeti. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Liko jibu.